Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku. Tuko hapa na Mwijaku pamoja na Hamisa Mobetto. Mwijaku pamoja na Hamisa Mobetto. Mwijaku bwana, kama nilivyokuambiaga ilikuwa ni siku ya jana by the way. Nikaweza kuambia kwamba mabango yametapakaa jiji zima la Dar es Salaam. Mabango ambayo yanaonyesha ndoa ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Ambapo jambo zito ni leo ambapo ni Mahari Day. Siku ya mahari tarehe 16 nika na tarehe 19 harusi. Kwa hivyo hapa Mwijaku bwana ameposta, amekutana na bango hapa na akaanza kushangilia kweli kweli, anasema jamani, Hamisa naolewa. Hamisa naolewa. Hamisa naolewa. So mimi ni sio mwongeaji sana, tuangalie hapo Mwijaku na vituko vyake.
Anaolewa yule pale, anaolewa. Twende baba, twende, twende. Anaolewa, anaolewa yule pale, anaolewa. Waonyesha anaolewa. Jamani, Hamisa anaolewa, anaolewa yule pale. Mungu Baba, Mungu Baba, Hamisa nenda katulie kwenye ndoa yako, katulie kwenye ndoa yako Hamisa, katulie kwenye ndoa yako Hamisa, katulie kwenye ndoa yako Hamisa, kamtunze Aziz Ki yule pale. Mungu Baba, anaolewa Hamisa yule pale, anaolewa yule pale, dereva yule pale, Hamisa anaolewa. Umemwona Hamisa anaolewa, anaolewa anaolewa yule pale, yule pale, Yule pale anaolewa.
Anaolewa.
Hamisa anaolewa, anaolewa, kashaolewa, kashaolewa.
Kama ambavyo tunatoka kuangalia, Mwijaku akaja akasema kwamba mpeni salamu Mwambino na vibaraka wake wote kuwa Hamisa anaolewa. Anasema mambo ni Mungu anapanga kwa sasa. Kwa yeye jamaa ameamua kutupa dongo kwa Diamond Platnumz haya. Kwa sababu kwamba kesho nitacheka sana isee. Kwa sababu kwamba sema kwamba kesho nitacheka sana isee. Yakaza pia kwamba au tangazo type code. Anasema kwamba isijekuwa hamna harusi hapo. Yakaza kwamba ungeacha kujipendekeza ukapunguza na shobo. Yeye akaja akasema kwamba he is truly happy for our Hamisa. Yeye akasema kwamba re. Kwa sababu kwamba sio siri hata mimi japo simjui Hamisa lakini nina furaha sana. Wamemsema sana, hawakujua kuwa Mungu hachelewi wala hawai. Anasema huyo ndio Mungu na hapo bado hamjasema. Huyu akaja akasema kwamba mpaka sasa wanamsema tena wengi wanamchukia. Huyu akasema kwamba usiachike sasa kwani kuolewa kazi. Anasema kwamba uoni kina Mwijaku, uoni Mwijaku karudia mara ngapi neno katulie kwenye ndoa yako. Kwa sababu kwamba kuachika pia ni mipango ya Mungu. Anasema kwamba sio wote walioachika hawajatulia. Ndoa ni riziki, ni jambo la heri. Mwachie Mungu ndo msemaji wa mwisho kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa sababu kwamba mnateseka sana, kwani akiachika wewe na kuhusu nini? Wangapi huko mtaani kwenu wanaachika domo kama kapu la mama? Yakasa kwamba ushabiki utakuwa wewe, hata Hamisa hakujui. Wewe Hamisa anakujua? Kwamba wewe Hamisa anakujua, utakufa wewe na roho yako mbaya. Inakuuma sana eh? Haya, mfuata Aziz Ki akuoe wewe ili muweze kudumu kwenye ndoa. Yakaja akasema anasemaje? Anasema kwamba mwanamke atazaa kwa uchungu, mwanaume atakula kwa jasho. Yakaza pia kwamba yani Mwijaku bwana unasababisha foleni kwa mambo ya kipuuzi, alafu polisi wametulia tu. Ingelikuwa ni mtu mwingine hapo anaweza kupigwa mabuti kinyama. Kwa sababu kwamba Mwijaku usalama watu hawajui tu. Akasema kwamba lipa madeni, hasira ziisha, acha ushamba we. Kwa sababu kwamba punguza makasiriko, piga kazi mzee. Kwa sababu kwamba kwa hiyo kama usalama ndo asababishe foleni, hivyo unajua kweli maana ya usalama kwa mafunzo yapi aliyoyapata. Akasema kwamba mimi pia na wewe Mwijaku mpaka wa kugonge na bajaji. Mimi niko na wewe Mwijaku mpaka wa kugonge na bajaji. Okay. Kazi ni kazi, mwanaume utakiwi kuchagua kazi. Yakasema kwamba kwa hisia kabisa umefurahi. Yakasema kwamba halafu anatokea mtu anasema eti Mwijaku mjinga, hebu acheni chuki. Anasema kwamba kaeni naye vizuri, awape elimu namna gani ya kutafuta pesa. Hapo amelipwa zaidi ya mamilioni kufanya hicho kitu.
Huyu akaja akasema pia kwamba usiwadanganye watu, hajalipwa. Kwa sababu kwamba hakika waendelee tu kumcheka, lakini anaingiza maokoto. Kuna haja gani ya kutangaza harusi hivi? Je, ndoa yao ni biashara au mpaka uwe na matangazo kwamba mpaka uwe na matangazo mabango kwa ajili ya harusi tu? Ulishawahi kuona Elon Musk kafanya hivi? Anasema kwamba vipi kuhusu Trump? Je, Ronaldo? Kama Nabii Suleiman hakufanya, basi haya yote wanaoyafanya ni hovyo. Huyu akaza pia kwamba katika watu wajanja Tanzania ni Mwijaku, anayo akili, mimi namkubali hivyo hivyo na ujinga wake, ila jamaa anayo akili pia na ana mke wake anamuelewa sana bwana wake. Ni swala la muda tu hivi, vya gharama huwa havidumu. Akasema kwamba binafsi namwombea akadumu haswa, azeeke na azizikie, Mungu amsimamie binti yangu Hamisa Mobetto akayafate yale yote katika ndoa. Huyu akasema pia kwamba huo muda wa kusubiri waachane, ungekazana na maombi, Mungu akupe wa kufanana naye, ukatoe chuki hizo. Sasa kwamba ila uchawa ni kazi kwelikweli. Harusi tunayo na tunatamba nayo. Kazi yako ni ngumu sana kaka. Sijui wanao kwamba sijui wanakuonaje nyumbani. Wanao wanakuonaje nyumbani, kwa sababu kwamba kazini kuna kazi, jambo kalipata mtu. Akasema kwamba ngoja tuone kati ya Zuchu na Hamisa Mobetto nani anaolewa. Hii bado kwamba hii bato na kwamba hii bato na waambieni aisee. Kwa sababu kwamba mwacheni aolewe jamani, vita kaiweza. Mwijaku ulinifanya nikushangae kwenye daladala namna ile kweli. Anasema kwamba nilionekana mshamba sababu yako. Ngoja niweke Insta story nilivyokuwa nashangaa na mshangaa huyo mtu. Mwingine akaja akasema kimekuramba wewe. Kwa sababu kwamba bado wewe utaolewa suni. Kwa sababu kwamba hivi kozi uliyosoma Mwijaku inapatikana chuo gani? Huyo akaja akasema pia kwamba maana mshipa wa aibu umeshachomoka muda sana isee kwa huyo mtu. Na mbona mimi huwa eti sifikishwagi kileleni. Kwa sababu kwamba mwanaume kutafuta pesa kila mtu wa mwanaume tutafute pesa kila mtu atateseka kwa muda wake. Anasema kwamba ukikataa hata Hamisa unamchukua tu. Kwamba ukitaka hata Hamisa unamchukua tu. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba inspired by Diamond Platnumz. Huyu akasema kwamba kazi ya kujizalilisha tu hii da inahitaji moyo aisee. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.